Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kufanya zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku, baada ya Mwijaku kuwa ameamua kulizungumzia hili swala la kwake Dr. Mwaka na mkewe Queen ambaye ameonekana akilia kwelikweli, akiumia na anasema kwamba naomba uniache, kama ni maisha, kama ni nini, kama ni mali zote na kuachia, ila naomba uniache salama, uniache niwe na amani, niwe uhuru. Watu wamekuja hapa wamemwambia Mwijaku, kwa kweli Mwijaku katika siku ambayo umeandika vitu vya maana sana, vinafaa, unafaa kupewa pongezi, basi ni leo. Na maoni ya watu namwambia kwamba huyu mwanamke anataka kuonyesha analialia kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuonewa huruma, ili Dr. Mwaka aonekane ni mbaya, lakini ukweli ni kwamba huyu mwanamke asubirie, kwa sababu sheria tayari na watu wameshasema kwamba kesi imeshafika mahakamani, manake imeshafika polisi, imeshafika mahakamani kwenye ustawi wa jamii, inabidi akae asubirie tu maamuzi ya mahakama, polisi na ustawi wa jamii wataamua nini, na sio kuendelea kujilizaliza kwenye mitandao ya kijamii huyu mwanamke. Nitakusoma ujumbe haraka haraka ambao aliandika DC, alafu tuone pia watu walisema nini hapa kwenye comments baada ya kuwa ameposti ujumbe Mwijaku. Yeye amesema kama ushauri wa wazi kwa shemeji yangu Queen Mwaka, ikikupendeza shem, lakini kwa sababu shauri la Dr. Mwaka kwa mujibu wa maelezo ya mkewe ni kwamba amesharipoti polisi, kwa hiyo lipo kwenye vyombo vya usalama. Mbili, ameshalifikisha baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa hilo lipo chini ya chombo kikuu cha dini yao. Tatu, ameshalifikisha ustawi wa jamii mkoa, kwa hiyo tayari lipo kwenye mikono ya ustawi wa jamii. Nne, limeshafika mahakamani, kwa hiyo lipo chini ya vyombo vya sheria. Sasa kama umeshalifikisha sehemu zote hizo, bado unaenda kulia kwenye vyombo vya habari ili iweje? Kwa mfano kama sio kutafuta taharuki ya sisi tulioko kwenye ndoa zetu au thimpas na kujaribu kuvipotosha vyombo vya sheria ili vifanye kazi kwa huruma ya kutengeneza badala ya kufuata misingi na haki iliyowekwa. Ikumbukwe mwanamke huyu huyu wiki moja iliyopita aliandamana na wanawake wenzake kwenda kwenye ofisi za kazi mkoani Dar es Salaam kutaka haki yake ya talaka. Na kama anataka amani ya moyo na maisha yaendelee, aye ndo amwache Dr. Mwaka. Kama issue ni talaka, dini inamruhusu mwanamke ajitoe, kwa nini hajitoi? Ni mshauri tu, ikiwezekana akae kimya kupisha haki itendeke kwa sasa. Nimekushauri tu shemeji yangu, na ni mimi kakako DC Mwijaku. Ni mimi kakako DC Mwijaku, nimeamua kutoa ushauri wangu huo. Kama ukiamua kufanyia kazi basi ufanyie kazi, lakini ukikataa basi ni juu yako. Baada ya kusema hivyo, naona Mwijaku hapa ameweza kupata comments nyingi sana, pongezi nyingi sana kwa watu wakimwambia katika siku ambayo umeandika mambo ambayo ni mazuri, basi leo Mwijaku umeandika kitu ambacho ni cha maana sana. Umeandika kitu ambacho ni cha maana na ni kizuri na kikubwa mno. Yeye amesema kwamba amekuja kusema kwamba wewe ni mpuuzi tu Mwijaku, usijikute na wewe ni mshauri wa mahusiano ya watu wakati ya kwako yamekushinda. Unasema kwamba Mwijaku hamna cha maana ulichokiandika, kwani kituo gani kinatumika kumhoji huyo binti kama sio nyie Clouds? Je, kwa nini msimshauri nje ya media kama unajua amefuata taratibu zote? Acha kutuona sisi hatujui mambo ya dini mzee. Usituletee ujuaji mwingi, nyie ndo wale mnampaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mkiulizwa kwa nini mnamhoji, mnajitetea kuwa tunafanya hivyo jamii ijue kama kuna mambo yanapandishwa katika mamlaka husika, watu hawapewi haki zao. Halafu wewe unakuja kutuambia huo ni upumbavu wa hali ya juu. Hakuna hapo cha kumtetea wala nini. Yeye kayapuyanga kayapuyanga tu na hakuna cha kumtetea. Mwijaku, mimi nadhani si kila jambo lina ulazima wa kupita nalo, aidha kiushauri na kadhalika. I think mambo kama hayo ukiona mpaka mtu analia au mwingine anaumwa, kuhitaji sheria ichukue mkondo wake, basi ujue ni story ndefu sana, si ya juzi wala jana. Nadhani ungechukua muda huu kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee, namna mafarakano ya ndoa yako hayapo hivyo, ukashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio kuingilia ndoa za watu ukaanza kuongea kana kwamba wewe upo sahihi sana. Na kuomba Mwijaku haya mambo yaache kabisa, usiingilie ndoa za watu. Wasema sijajua sheria inasemaje kuhusu kupiga picha na kuziweka mtandaoni nyaraka za serikali. Sijajua kwa nyaraka hii, je, ilikuwa inafaa kuwekwa mtandaoni namna hii? Na kama inafaa, je, Mwijaku ni mtu mwenye haki Nayo hii nyaraka na kuiweka mtandaoni? Na je, swali Mwijaku, ulipataje nyaraka ilikwisha gongwa na mihuri? Au aliyepewa wito huu ameona ni vizuri kumpatia Mwijaku ili aitangaze? Jamani, haya mambo jamani, tukienda kisheria Mwijaku tunamweka ndani asubuhi sana, lakini basi tuiache tu. Anyway, mimi nakuomba tu Mwijaku usiingilie ndoa ya watu. Kwa sababu nilikuwaga na sikuelewi kabisa Mwijaku, ila kwa hili uliloliandika akili nyingi mno mzee baba, uko vizuri sana. Huyu anasema kwamba Mwijaku, wewe siku hizi unaandika vitu vya maana, of course nimekuelewa sana, lakini mwanamke naye pia ana makosa yake. Unasema kwamba umeandika mwenyewe Mwijaku au umeandikiwa? Maana akili zako unavyozijua na ulichokiandika leo, naona kwa kweli umeupiga mwingi sana, hongera sana. Unasema pesa inaongea sana kuliko maneno matupu. Huyo queen anaongea kwa uhitaji msaada, ndio maana anapita kila sehemu, lakini nguvu yake ni ndogo tofauti na mumewe. Mie nimpe pole, maana wanawake hatunaga haki. Hata tukiongea tunaonekana tunakurupuka, lakini siri ya nyumba naijua aliyeko ndani, sie waja tunaona tu mambo yako freshi. Wasema acha ujinga, mtu mzima mpaka kufikia kusema hayo, ujue ni magumu mengi anayopitia mpaka anaomba msaada kwa rais au kwa serikali. Lakini we Mwijaku unaona tu ni kawaida. Hebu kaa kwa kutulia, usiingilie kila jambo kahisi ni jepesi kama unavyofikiria wewe, wala usiamue kwa akili yako hiyo finye ukaona uko sahihi. Mwijaku, tunaomba uache kuingilia maisha ya watu. Wasema kwamba dukuduku ni kama mfupa kooni, hadi utoke ndio utakuwa sawa. Huyu mwanamke anapitia wakati mgumu sana, ndio maana anaongea na kuandika vitu kama hivyo. Wasema kwamba mwanamke akitaka taraka hapati chochote, ndio mtego uliopo, ndio maana analialia. Wasema ndugu zangu, muombeni msaidie mwanamke aweze kuwa sawa, unless otherwise atakuja kujiua bure, au na msongo wa mawazo, ana msongo wa mawazo, lakini kumbukeni anaweza kufanya maamuzi ambayo sio mazuri. Mwijaku, kaeni muongee na Dr. Mwaka vizuri kama mnaweza. Wanasema siku hizi wanawake tunaogopa sana, haswa sisi wanaume tuliokuwepo kwenye ndoa. Ikiwa Mungu amekujalia kidogo vimali, tupo kwenye mtihani mkubwa sana. Maana siku hizi wanawake wanaangalia sana mali kuliko utu na upendo wao. Sasa wakiguswa kidogo tu dunia yote itajua na atataka kuachana na wewe kwa taraka. Hicho ndo wanapotukera hawa wanawake. Sasa ingekuwa vyema ungempa ushauri mwanaume mwenzio akamaliza mgogoro na huyu mwanamke, na sio hicho ambacho nakiandika wewe Mwijaku, unakosea sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku kabisa. Tukutane baadaye endapo Jah akibless tena kwa taarifa nyingi zaidi